Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, mtandaoni kumechangamka, vita imekuwa kali kati ya mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said pamoja na aliyewahi kuwa afisa habari wa Simba Sports Haji Manara, na baadaye akawa amehamia upande wa Young Africans kabla ya kupigwa pini na TFF, na hivi sasa Haji Manara haeleweki kama yupo kwenye mpira au hayupo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba vita kati yao hawa wawili imezidi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ipoje? Kabla sijakujuza, nikwambie tu kwamba karibu tena hapa sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za kimichezo na burudani kote nchini na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Niite Swax ID inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza neno subscribe, na kwa litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama kengele ili uwe unazipata kwa wakati mwafaka taarifa zetu. Sasa Jemedari Said, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, amekuja kumlipua Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Haji Manara na yeye kumvaa Ahmed Ally. Yaani kwa ufupi hapa ni Jemedari Said ameongeza jeshi kwa Ahmed Ally, alafu Manara ndo mtu ambaye anashambuliwa. Na hii ni mara baada ya kuwa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video ambayo inamuonesha Ahmed Ally akifurahia Young Africans kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa na Haji Manara na yeye akaja kueleza kwamba anashangaa kuona Ahmed Ally ambaye ni meneja ya kitengo cha habari na mawasiliano Simba Sports anaizungumzia Young Africans badala ya kuizungumzia Simba yake. Sasa mara baada ya kuwa Manara amezungumza hayo, akawa ni kama amemchokoza Jemedari Said ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram amemlipua live live na akaandika kwa kusema kwamba pale shetani mzee anapojifanya malaika. Unapata wapi ujasiri huu kalikonji wa kukemea haya mambo? Wewe ndio mwasisi na wa huu ujinga, na kila tulipokukanya wajuzi wa mambo ulisema unaonewa wivu, eti wewe maarufu, mara una followers wengi, eti una endorsement nyingi, alimradi ujibu kijinga na kifedhuli kwenye mambo ya msingi. Ukatuona wenye maarifa tuliokuwa tunakuonya kama watu wenye chuki, na ukajaribu kutuchonganisha na taasisi ulizokuwa unafanyia kazi. Leo wewe unashangaa mbegu ulioipanda kumea na kuchipua vyema. Acha kujitia akili kalikonji wewe, tangu lini ukawa na maarifa hayo? Wapo watu wanastahiki kukemea hii, mimi nikiwemo. Nilikukemea wewe pamoja na yote mpaka ukataka kuaminisha umma eti mimi na kuchukia wewe binafsi na taasisi ulizokuwa unaitumikia, na taasisi ambazo alikuwa anaitumikia kwa maana ya Haji Manara. Sasa lakini ukweli ni kwamba sikutaka tufike hapa ambapo wewe leo sindano imekuchoma. Sasa tuliza kipara, sindano itakukatikia bure. Sasa juzi tu online TV yako imeandika habari za kichochezi kama vile hakuna hata mtu mwenye taaluma ya uandishi kwenye hiyo TV, ukihusisha kuongeza mkataba kwa mchezaji wa Azam FC Pascal Msindo na kuumizwa kwa Pacome Zouzoua. Kama kweli wewe wa maana, mbona hujakemea ujinga ule? Umefurahia kusikia eti aliyemuumiza Pacome aongezewa mkataba Azam FC. Huoni huu ni ujinga kuliko alichokifanya Ahmed Ally, ambacho wewe ulikiasisi ukawa unakifanya kwa madaha na madoido sogeza. Unaona bana? Na sasa hapa alikuwa anaelekeza kwamba mtu anaweza kasogeza video kwa maana kusweep upande mwingine ili aone ambacho Manara amekizungumza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba vibawa vyako kama ndege unataka kuruka huku ukiombea Yanga mabaya, tena unampangia na Mungu kazi zingine, lakini si dua Za Yanga leo unapata wapi huu ujasiri? Sasa ameendelea kupigia msumari, anasema kwamba umefanya mengi ya hovyo ambayo mashabiki walikuwa wanakupenda nayo, kwa kuwa jamii yetu inapenda vitu vya kijinga kutokana na stress za ugumu wa maisha. Umeombea watu wafukuzwe kazi waziwazi, umetukana, umedhalilisha watu kwa mambo yao wenyewe. Kumbuka ulichosema kuhusu Mwakalebela, ukajihisi uko sawa na wewe ni mkubwa. Ulipoambiwa huu ni ujinga ukaona chuki. Leo unajitia umalaika usonao kisa tu mwingine anasema kama ulivyokuwa ukisema wewe. Wakati ukuta kalikonji, tumikia kifungo kaeda, wewe huna haki ya kukemea hii, wacha waseme wengine. Hapa akatumia neno kali hapo. Sasa sitaki na mimi kulisema hilo neno ambalo Jemedari Said amelitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vita ya Jemedari Said ambaye ni mchambuzi wa soka pamoja na Haji Manara bana imezidi kuwa kubwa sana. Kwa hivi sasa Haji Manara anaendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 5 kutojihusisha na soka kama adhabu ambayo alipewa kutokana na masuala ya utovu wa nidhamu. Hii adhabu alipewa na watu wanaohusika na mpira wa Tanzania hii, na hivi sasa Haji Manara yupo nje, lakini bado of course ukija indirect unaona kwamba bado anajihusisha na soka kwa sababu ni muda mwingi pia anaotumia katika kulizungumzia soka la Tanzania na hata pia soka la kimataifa. Kwa hiyo kuna kuwa kama na controversial fulani hivi kwamba ni kweli Haji Manara anaendelea kutumikia kifungo chake ama la. Lakini kwa upande wake pia Ahmed Ally yeye binafsi hajataka kujibizana na Haji Manara zaidi na zaidi, anachokifanya ni kuendelea kufanya shughuli zake, na hivi sasa anaendelea na maandalizi kuelekea mechi ya FA ambayo Simba Sports wanakwenda kucheza na Mashujaa pale Kigoma, na hajataka kabisa yani kuingia kwenye vita, anafanya yake afu maisha mengine yanaendelea. Na nadhani it's a good approach by the way. Unajua ukitaka mgogoro ukue ni pale ambapo unakuwa umerushiwa maneno na ukatamani kuyajibu. Lakini kama ukikaa kimya, inawezekana yule ambaye anakurushia maneno baadaye akaja kaona kwamba anafanya ujinga na akaamua kutulia kimya, akaona sasa kama sijibiwe ina maana gani? Unaona kwa mtu anaamua kukaa kimya, na hii ni njia mojawapo pia kupunguza mgogoro. Yaani kukaa kimya ni among of ways, kimombo hicho bwana, it's among of ways to reduce conflict in the society, au sio bwana? Na vitu kama hivyo hapo. Sasa kama umefuatilia sakata hili pia, kulingana na namna ambavyo nimekujuza, unaweza kuniandikia hapo kwenye eneo la kutolea maoni, na mimi ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Shukran sana, naendelea kutufuatilia.